Ni kazi kubwa. Tunaanzia hapa katika ndoto ambaye bwana mdogo alikuwa akiota. Wote mapacha wawili wanaota ndoto mbaya pamoja, ni mapacha wote hao.
형, 가지 마.
Ndoto imekuwa ikimsumbua mara kwa mara, hasa sana tu anayesumbuka ni jamaa wanamuita Shinjioki. Anakumbuka pacha wake na alikuwa anampenda kinyama, lakini yule pacha wake kumbukumbu unaona haziko vizuri. Sasa tunaanzia hapa.
사실적으로 다 말해.
Sikio mzee alikuwa na wateja wengi sana bwana Jausu.
판에
Anaambia hii kitu inaitwa Monko.
부르며 무기라 부를 것이며
Ardhi yetu inaitwa Monko. Kwa tuko tunaichi chakula ili jina la nchi yetu. Hajusi? Hefala, pumbavu mkubwa wewe. Sawa wateja ukio wengine anakuambia uje huku. Mimi niko busy, anabana mtafuta Yuna. Hii ni tukio kabla kumkuta Yuna akiwa amelewa.
야야야.
Hey, ngoja ngoja ngoja.
선봉은 어떻게 됐대? 면접은 잘 봤대?
Kuna shida yote kwani? Labda yuko na mpenzi wake.
몰라요, 나.
Okay, ngoja ngoja tutaonana baadaye mzee. Hai.
저런.
Mpuuzi huyu. Sasa nafikiri katika harakati za kumtafuta binti ndo akamkuta amelewa.
나쁜 놈.
Binti aliambia mpuuzi sana wewe. Tena mimi sio dadako. Hii ni kumbukumbu nakumbuka. Mimi sio dadako. Sasa kati anazidi kumtafuta, hii nafikiri ni mara ya pili, akamwona binti mahali pombe imeshaishaisha kichwani. Amekaa anapuliza puliza na upepo. Kamfuata.
서은아,
Yona,
어디 갔다 오는 거야?
kwani uko hapa?
라든가 시간은 늦었지. 휴대폰 놓고 나가서 연락도 안.
Silichokwambia wewe unanipigia simu na afu nisamee pia. Simu nilisahau nyumbani. Ndio maana sikukutumia message, sikujua mahali ulipo.
앞으로 그러지 마. 술도 마.
Usifanye hivyo tena kwa mara nyingine, usinywe pombe sana, sawa?
알았어.
Binti anasema sawa,
안 그렇게.
sitafanya hivyo.
피곤해 보인다.
Anaonekana umechoka sana, lazima ukalale.
그래야겠어. 너무 힘들다.
Sema hata nimechoka sana. Unaumwa?
나만 이런 거야?
아니야. 술에 장사 없다.
Si umeelewa? Kalale.
아니 뭐고.
나만 이렇게 힘든 거야?
Binti anasema najua sio mimi peke yangu niko kwenye wakati mgumu, hata uko kwenye wakati mgumu. Na kunywa pombe kwa sababu niko kwenye wakati mgumu. Pia naona unapitia wakati mgumu.
힘들잖아, 오빠도.
Najua.
20년이야.
Binti anasema miaka 20 iliyopita.
오빠인 척하는 거 이제 그만.
Sijifanye kama ukumbuki kwamba uliletwa kwetu.
동생 이제 그만해도 되는 거.
Ulikuwa ukivumilia siku zote, mimi dadako na mimi navumilia ni kakako. Kwa miaka yote 20.
왜 자꾸 아니라고 해?
Unajitahidi kuniweka mbali na wewe kwa muda wote. Unataka kunikimbia.
그냥 이대로 오빠 옆에 있어도 괜찮아.
Mimi sioni kama ni sahihi mimi kuendelea kuwa dada yako.
아니라고만 하지 마.
Na naomba nitakachokuambia usiseme samahani. Usisubutu kutaka kunipush, kuniweka mbali eti dada dada tu. Nimevumilia sana.
내가 너무 힘들잖아.
Navumilia huko unazidi kuumia.
나
Na najua unatamani kusema lakini pia unaogopa kuumia. Hey, kumbe binti naye alikuwa anavumilia. Ila alikuwa kwa siri sana. Leo kapasuka. Yeah, jamani cha Mungu wangu. Kumbe sio mimi peke yangu. Oh, wamekaa nyumba moja siku zote kumbe wanavumiliana. Hamadi leo kaona chini. Lakini bado jamaa ana aibu. Anawaza hivi majirani wanaotujuaga si ni ndugu, leo akaona itakuwaje? Ikabidi amzuie. Ni wa kike sometimes lazima ujue kama mwanaume kuna vitu unatakiwa kuvizuia wewe, usimtegemee yeye.
Kama ni kweli miaka 20 yote.
20년 동안
Miaka 20
서은아는
Soyana na Hayuni walikuwa wakijulikana kama dada na kaka. Tulikuwa tukiishi kama familia moja.
지금도 마찬가지야.
Ndivyo ilivyo hata sasa. Haiwezi kubadilika.
부모 형제도 없고 이름도 모르는 놈한테,
Habari ya wazazi wangu kupotea, sitaki niingize hilo jambo.
이런 아저씨한테.
Mimi sijulikani katika jina lolote. Kwanza familia yangu haijulikani. Sijulikani nilikotoka. Hapa ndo kwetu. Kwa hiyo
대한민국에서 최고로 잘난 내 동생 서은아가
ndoto yangu ni moja tu, uolewe na kijana maarufu sana hapa dunia, hapa Korea.
그리고 소원이라고.
Ndo natamani kuona ukiishi maisha hayo mazuri. Yaani mimi sitapenda upotee ndani ya moyo wangu, lakini uishi vizuri na huyo utakayempata.
오빠 나가봐야겠다.
Nenda ndani, mimi niko busy. Nenda ndani kalala. Nenda. Hayo ndo maneno nilimweleza. Hivyo machozi yanazidi kushuka, hakutegemea brother amekaza buti. Nenda. Sasa hapa mna tena cha kaka na dada, na mimi sitawaita hivyo tena. Haya.
잘 자.
Nenda kalale.
오빠도.
Na kama na wewe pia.
간다.
Basi mimi naenda.
들어가.
Nenda kwanza basi wewe.
알았어.
Binti sema nitakwenda.
빨리 가.
Ila wewe nenda kwanza.
간다.
Okay, naenda. Yeye ni anasema yuko busy kikazi. Geuza macho na tamani alie. Tamani alie, lakini ndio hivyo. Yuko pale tu ananyeshea embe lake, mwembe umeshaiva sasa, matunda hedede. Anajaribu kutafuta majirani waje kula, yeye hataki. Lakini anaumia, binti anaumia kuliko yeye. Ni watu ambao walikuwa wakipendana toka zamani, yani ndio hivyo wale. Wakajenga tu taarifa hizo toka walivyo wanakuwa, walikuwa wanajua kabisa sisi kaka na dada. Kwa tayari hisia zilishajengeka kivyo. Binti ndo alikuwa anavumilia kuliko hata na hisia zake akazificha mbali, ndio maana hayuko tayari kumkubali mwanaume yoyote kwenye dunia. Madaktari wamekuja, sio watu wenye pesa zao. Binti anasema huyu huyu wa nyumbani. Anaangalia picha moja ya kule Jeju. Kumbuka huku walifanya kuwa huku ni wahamiaji. Mji wao zamani ulikuwa ni kule Jeju Island. Jeju Island, kisiwa cha Jeju kule. Ase anakumbuka mbali sana binti, mahali ambapo haya mapenzi yao yalianza. Jamangu naye huku ameingia kwenye uwanja wa mpira na kuambia anakimbia goli hili anarudi goli hili kwa spidi hatari, akikumbuka kwamba amemkataa binti, japo moyoni alitakiwa aseme ndio. Nafsi inamsuta inamlaumu, lakini anajijibu mwenyewe, hamna, umefanya vizuri, umefanya vizuri kabisa, umetunza heshima yako. Kimbia mpaka anaanguka, anaumia kwamba leo majirani watanionaje, watu wanaotuzunguka wakiniona niko na huyu tena tunaoana watatu onaje? Maana sisi huku tumehamia tukiwa ni watu wazima, tunaishi kama kaka na dada siku zote, watu watawachukuliaje? Eh bwana, aichi mtihani eti. It's not so rahisi kama unavyofikiria. Gumu kweli, jirani, majamaa, wazee, dada, kaka, kumbe itakuja kuleta gumzo baya. Haya, leo hii Shijioki amemkumbuka babake marehemu na pacha wake, akijua kwamba pacha amekufa. Amekuja kule kwenye mahali pa kutunza kumbukumbu za watu waliokufa. Kwa anaangalia tu hivi, machozi yanamdondoka.
이거 뭐야? 인사동정에 왜 이런 기사가 나?
Sasa habari zimetoka kwenye magazeti zinasumbua. Binti anasema hivi, umeona kilichotokea?
나 대답.
Bibi Ganju anazidi kumlaumu Shijioki.
목소리.
Mimi sema siko tayari bana, mimi siwezi kuolewa na wewe.
그동안의 우정을 생각해서 내가 고소하는 건 참아줄 테니까.
Sisi tulikuwa tu marafiki. Magazeti yameshatoa habari hizi. Ngoja nikupe, nikurudishie pete yako ulionipa. Pete alompa anataka kumrudishia. Hanjuni ndo hamtaki, Ganjun ndo hamtaki. Hey! Lakini Shijioki anataka amuoe binti hivyo hivyo. Tena yuko ofisini, binti kamfuata huko huko. Hii hapa.
이번에도 안비서 통해 보내오면 확 버릴 거니까 알아서 해.
Wakati mwingine ukirudisha hii pete nitaitupa.
너한테 전혀 감정이 없는 건 아니야.
Ina maana unajua hata mimi sina feelings zozote juu yako.
있어.
Lakini natamani feelings wewe kwa sababu naona kama vile tunafanana.
거칠지 않고 괜찮은 여자도 밖에 나가면 널렸거든?
곧 회의가 있어서 나가봐야 돼. 할 말 남았으면 좀 기다리든.
우리 아빠가 유신혁한테 훌륭한 방패가 돼줄 거라고 생각해?
Hao babangu ni mtu wa thamani sana kwako, kwamba unamsikiliza kile atakachokwambia.
우리 좀 쿨하게
Nisikilize mimi ndo natakiwa kuolewa na mimi ndo sitaki kuolewa.
잘 살잖아.
까불지 마.
Acha utani na mimi.
그 말이야.
Mimi ndo nachosema, sina utani na wewe.
어쨌든 내 얘기는 확실히 접수된 걸로 알고.
Niweke tu mambo wazi kabisa. Niache. Mimi siwezi. Alright. Anaye mawenge.
일진이 왜?
Na shida gani leo? Kuna bahati mbaya nini? Jamaa bado anasubiria, tarehe zimeshaandikwa kwenye magazeti siku wao kuvishana pete, lakini binti bado analeta mgomo.
미국 출장 중이라고요?
Jamaa anafanya upelelezi wa kesi bado. Kapiga simu mahali, eti unasemaje?
예, 알겠습니다.
Okay, sawa.
새벽부터 나와서 이 짓 하고 있었냐?
Ndo jambo moja nilifanya toka asubuhi. Simu tu. Afande amekuja kidogo. Boss.
1년 면담 요청 좀 부탁드립니다.
Naomba unisaidie interview na huyu mheshimiwa Taejong, huyu mwanasiasa mkubwa huyu. Nahitaji kufanya naye interview.
형사.
Yaani kumhoji maswali kuhusiana na hii kesi ya kifo cha Denshiki. Akasema sasa hiyo kesi ya Chanale ishakutafutia kesi nyingine ya kufanya.
쌍 나온
Mpe taarifa kuhusu ile ajali iliyotokea na ule mtu aliuawa, afuatilie kesi ya ile ajali. Sawa, hiyo ndo kesi mpya iliyokuja juzi. Lakini mkuu nilisema unipe muda zaidi kuhusu kesi ya Denshiki.
점점 좁혀지고 있고.
Kuna vitu vingi naona kama vile nitavifahamu kupitia kesi hii. Tafadhali sana. Nimeshafanya kazi kwa muda mrefu, hii kesi nimeipeleza kwa muda mrefu, naumia. Nahitaji nimalizie. Sasa binti usikule bibi Yona. Uta baba amelala mdomo wazi, mara mjusi sijui aingie sijui itakuwaje. Kaachia li mdomo. Anaumia binti sana na ameshamweleza ukweli sio Yuna
거짓말.
jinsi ambavyo anajisikia, lakini jamaa ameshindwa kumuelewa.
인이 의식하든 그렇지 않든.
Huku jamaa wangu anazidi kumbembeleza afisa, tafadhali.
왜 새마을호를 탔냐고 물었을 때 최동찬이 한 말 기억나?
Ngoja niulize, mnakumbuka ile siku ilikuwa tukimoja maswali bwana Hanchung? Kuna kitu nikigundua kwenye usafiri wa treni.
혹시
Kwamba kukuwa na treni yote inakwenda basi ni saa 2 na dakika 15. Bali treni ilikuwa inaondoka saa 4 na dakika 6. Saa 2 na dakika 15 mpaka saa 4 na dakika 6 kuna muda mrefu sana huko pale, ambao huu ulikuwa unatosha mtu kufanya anayotaka kuifanya. Na ndio siku bwana alikufa, na maana lazima huyu jamaa ndo atakuwa amehusika na kifo cha Denshiki.
8시 15분에.
Nakumbuka kweli maelezo yake alikuwa akiyatoa ile siku.
그게 그러니까 네 말은
최동찬은 새마을호를 타지 않아.
Manake ndio hivyo.
하지만 서울역에서 최동찬을 봤다는 역무원이 있잖아요.
Hili sasa kupata ushahidi wa kina, anasema wanaweza kuuliza wale wachukua tiketi wa pale station.
걔는
Ndo anajua kwamba ile siku jamaa hakusafiri, Donching hakusafiri kwenda Basani.
선글라스
Alizunguka zunguka tu pale akazuiwa akaondoka, maana jamaa alishafanya upelelezi akapewa udhibitisho. Walimkumbuka kiurahisi japokuwa abiria ni wengi. Anasema walimkumbuka kiurahisi maana ni mtu wa pekee alikuwa amevaa miwani hiyo siku.
자는 시간이
Alafu kingine, express treni haikuondoka huu muda anaosema yeye, hakukuwa na treni muda huo. Kwa hiyo alishatudanganya. Kwa kudanganya hivi maana yake kuna kitu ambacho anakificha.
11
Kuna lisali moja na dakika kama 50 hivi, tuseme masaa mawili kasoro dakika 9.
시간
Yale masaa mawili kasoro dakika 9 yanatosha kabisa kufanya kitu. Na ndio siku jamaa alikufa, ni majira hayo hayo.
분명 목격자가
Sasa ukweli wa mambo ni huu, ila hatujapata vidhibitisho vilivyo kamili vya kumkamata moja kwa moja huyu bwana Dengching kwamba ndio mhusika wa kifo cha Denshiki. Lakini sisi kama polisi tumekwisha kuthibitisha. Na kama bosi ulivyosema kwamba Denshiki alikuwa shahidi wa kesi ya miaka 20, ina maana hii mambo inaendana na huyu Dengching ana ukaribu kabisa na Mr. Taijung. Kwa hiyo hii kesi inazungukwa.
부두든.
Jamaa anambembeleza bosi, bosi anataka kuifukia. Bosi, mbona kila kitu kiko wazi? Kila kitu kiko wazi.
필요합니까? 예? 그냥
Kila kitu kiko wazi kwamba Dangchung na mheshimiwa Taijung ambaye ni mwanasiasa wanajuana.
상부 다고요.
Denshiki alikuwa shahidi wa kesi ya kina Taijung kile kipindi. Na anayeonekana kama alimuua Denshiki ni Taijung. Sasa kwa nini hutaki hii kesi iko wazi na unasema ile kesi ya miaka 20 ndio ilikuwa ukifuatilia? Huoni kama kila kitu kiko wazi ni unaficha tu mambo? Akaambia wewe,
이태준 연 약력을 조사해 보니까 여기 있어요.
Taijung anafahamu mambo. Naomba upate na unipe nafasi ya kwenda kumhoji Taijung.
10년 전
Yaani Taijung ni yule sasa baba yake na binti Ganjung.
하셨잖아요.
Unaona huyu mwanasiasa ambaye ni mwandishi wa vitabu.
Hiyo kesi ya miaka 20 ilikuwa ikimuhusu. Na yeye na Danchung ni marafiki, ambaye Danchung ndo anamuhisi huenda ndo amemuua Denshiki. Kama ndivyo basi inawezekana Mr. Taijung ndo alimtuma Danchung kumuua Denshiki.
지금
Kumtuma Danjung kumuua Denshiki. Mzee akasema kesi iache kama ilivyo. Fuata oda. Bas. Aliona kama vile unamfanyia ubaperi, ubipari fulani, ubepari fulani. Lakini Kido ana maana kubwa. Mtu kuishi siku nyingi pia ni kula chumvi na kujua mengi zaidi na mengine kuyatunza, kuyafanya kwa ubusara zaidi.
넌 어떻게
Sasa amerudi, anambia sasa wewe. Anafika tu kituoni kabla hajaendelea mara simu.
예.
Ndio.
아, 왜요?
Nini tena?
그게 무슨 소리예요?
Nini imetokea? Anambia sasa Yuna ameacha barua hapa, ametoroka.
출?
Yuna amesepa.
사기는 자식아!
Njoo kaacha barua hapa, imeandikwa mambo ya ajabu yanakuhusu wewe.
마!
Na mimi nimeandaa chakula cha happy birthday yako hapa. Oh, we. Baba mtoto ametoroka. Yuna, ule binti sasa. Ule usiku wa jana alilewa. Baada hapo ndo hivyo jamaa amemkataa, ametoroka. Jamaa akajikuta na kazi nyingine ya kumkeep busy, maana anampenda ule binti.
하니까
Binti ameacha barua inasema kwamba amevumilia kwa muda mrefu, miaka 20 yote.
축하긴
Sasa kwa sababu imeonekana haitowezekana kuwa na mtu ambaye anampenda ambaye anaonekana kama kaka kwake.
하니까
Sasa amesema ameamua kwenda kujipumzisha nafsi yake kidogo. Atakurudi tu, lakini atakaa kwa muda.
전해.
Akimsii zaidi amwambie baba kwamba asipate shida, yuko salama. Binti anaenda zake kule Jeju, kule ambako alikuwa akiishi zamani utotoni mwa maisha ya utotoni. Kuna vitu vingi ambavyo anavikumbuka walipokuwa kule. Sasa mheshimiwa anatakiwa kuojua Taejong ndo huyo hapa mwanasiasa ambaye jamaa alikuwa anaomba appointment naye. Sasa Kido alikuja mwenyewe, akumpa dogo, anajua yule dogo ni chizi, anaweza kuleta shida. Kido akaja mwenyewe, nataka kuzuia lakini ameingia bila ruksa.
영화관으로 들어와서
Mheshimiwa akamwambia hapana.
있어
Jitambulisha, samahani bwana, mimi ni detective Mr. Kido.
저하고 얘기.
Ungesubiri kwanza ni bosi aseme ndio au hapana. Akamwambia mwache wewe, nenda, tuache tuongee. Atasema shida yake nini? Haya. Sasa jua hilo kwamba Danchung ambaye anahisiwa ni muuaji na Taijung ni watu wenye ukaribu na inajulikana. Na ni kweli hawa ndo walimuua huyu Danshiki. Kuna kitu amekifukia.
를 보면서
Samahani kwa kusumbua boss, na walikuwa busy na mambo fulani ambayo ni kweli lakini sio mbaya.
와서요.
그만큼 급한 일이셨단 얘긴데.
임대식 씨가 사망한 모텔에서 의원님 출판 기념회 초청장이 발견됐습니다.
Nafikiri ni kuhusu habari kifo cha Danshiki.
자살 소식
Ambaye nilisikia hizo habari za kifo chake, lakini kwani inahusiana nini na mimi?
글쎄 저도
Ndio sababu kubwa nataka nikuulize, kwa sababu kwenye bafu ya marehemu alipofia kuna kadi zilikutwa ambazo kadi zinatoka kwenye kampuni yako.
후원자
Naambia kadi kila mtu anaweza kununua. Ni kadi ya mwaliko tu ile. Alafu kingine,
더 해드릴 말이 없는데.
아, 예.
ni hayo tu, sina mengine. Asante, bye. Akumchimba sana. Lakini akamuuliza, by the way, unafahamu ofisa Guna?
그러니까
Gauna? Kagusa sasa kesi ya miaka 20. Afisa Gauna marehemu. Sijui alimjibu nini, lakini alipokuwa njiani baadaye bwana mkubwa Gido,
기억 못할 리가.
Afande Gido anakumbuka majibu aliyopewa.
근데
Taejung alimueleza kwamba Gauna alikuwa rafiki yangu wa karibu sana.
20년 전에 제가 모셨던 선배였습니다.
Na wewe je, nani kwako? Anasema mimi alikuwa mkuu wangu wa kazi miaka 20 iliyopita.
이 나서요.
기억력이 좋으십니다.
Una kumbukumbu nzuri? Sema ndio, professional wote lazima awe na kumbukumbu nzuri. Na ikumbuka kesi ilisababisha kifo chake.
정치인도 그렇습니다.
Inahusiana sana na huyu mtu ambaye amekufa anaitwa Danshiki.
유건호 선배
Sasa ndio maana nikakuuliza alikuwa rafiki yako karibu, na sasa nikakugusia pia kwamba Danshiki amekufa ili ujaribu kufananisha matukio ya awali na sasa. Mimi nahisi kama vile anaenda. Kamtoboa tofa kamwacha yeye.
건아의 길
Hasa kwa uzee mzima Sunguk kwa nyumbani kwa mke wake.
중이라서
Niko nyumbani kwangu hapa anapata lunch na mke wangu. Mbona umekata simu, unaongea na nani?
별 얘기 아니야?
Hamna kitu. Anakula kwa anatetemeka tetemeka tu. Hadi wife akashangaa nini? Kapewa habari ya Guna imezungumziwa. Lakini Guna si ndio mume wake na mke wa mheshimiwa Mr. Kang. Ai, kapata pressure zaidi.
말아요?
Guna alikuwa mume Wa mke wa Mr. Kang wa sasa. Maana zamani alimwacha yule mwanamke akaolewa na Mr. Kang.
죄송합니다. 거기까지는 미처 생각을.
Sasa akapigiwa simu Dongchang. Baba samani mkuu.
그 일은 이미
Ifanyike tu ya kufanya kesi ifungwe. Itatuletea shida.
네.
Kesi ya Danshiki ifungwe. Maana itawaletea shida. Inaonekana inazidi inataka kufufua vitu vya zamani. Piga sekretari wake. Sorry. Bila sababu, hamna hata kitu basi. Kaskasirika.
접니다.
Ni mimi.
급하게 보고드릴 말씀이.
Kuna kitu nataka nikwambie. Alimpigia mtu simu nani sijui, alitaka kumwambia kitu fulani. Barabarani sasa kuna gari iko speed speed hatari sana. Ndani ya gari ni 9080 hiyo namba Korea. Yuko msela wetu Hayuni. Anapiga simu ya binti Yona haipokelewi. Simu imezimwa kabisa. Jamaa anasafiri anaelekea huko sehemu fulani huko kwenye jimbo la huko kisiwani huko wanapaita Juju. Binti ameshafika huko kisiwani Juju. Anapita pita kwenye mitaa, zamani walikuwa wakiishi huko wao walipokuwa wadogo. Hapa ndo nyumbani ambapo walikuwa wakiishi kabla ya kuhama. Kabla ya kwendaga mjini.
말 못해?
Sasa nakumbuka maisha alikuwa akiishi na Yuna na Seo.
아빠
Seo Hayuni. Seoni alikuwa haongeaji kitu.
하나, 은하는 말 잘해.
Anasema na maana hujui kuongea. Hujui hata kusema kaka au dada. Anamchekechekea tu. Yaani toka mtoto alipotaka ajali ilimchukua muda mrefu sana kuongea. Kwa alikuwa akimtania siku hiyo, kwani uongei?
재미있게.
Njoo nikuonyeshe kitu. Binti anazidi kukumbuka kwamba alipokuwa mdogo alimchukua ili amuonyeshe kitu.
빨리 와.
Fanya haraka opa, fanya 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 haraka njoo. Anakumbuka kwamba hiyo siku alimchukua na kumleta kwenye, kuna kuaga na minara miwili hapa, mmoja mwekundu na mwingine mweupe.
여기야, 오빠.
Anasema hii hapa upani ya kwako na ile kule
이거 은하 등대
ile ni ya kwangu Yuna, mimi hapa.
줄게. 오빠 등대 해.
Na utakaa kule, mimi nitakaa hapa. Binti anapita kote huku, kila anapofika mahali anakumbuka utoto wao. Sasa jamaa wangu amefika mahali akapumzika, akapiga unyobu. Kaambia nini kwani nikiamua kuacha kazi ya polisi kuna shida gani? Niko busy na mambo yangu fulani fulani huko. Naye sasa kumbukumbu zikawa zinamjia, maana si ameshaanza safari kuelekea huko. Anakumbuka anakokwenda ni kule alikotoka zamani utotoni. Anakumbuka kitu kimoja. Ile siku bado yule mbabe kumleta na kumkabidhi kwa mheshimiwa Jausu. Jausu aliona ni vigumu kumlea mtoto maana hakuwa na maisha mazuri, akamleta kwenye nyumba moja. Kama anaingia hapa hapa, hii ni kanisa bana. Utasaidiwa. Ni sehemu kulea watoto yatima. Sawa eh?
살면서
Unaenda kawaeleze kaa hapo. Si unajua mimi siwezi kukusaidia chochote, sina pesa.
자, 들어가서 아저 응?
Shika hii. Waonyeshe barua.
응? 알았.
Sawa? Kaja kumteleza kwenye sehemu kulea watoto yatima. Haongei hivyo, toka ni kama siku ya tatu mtoto haongei kitu. Ni mzima lakini haongei. Wakajuaga ni bubu.
아, 조그만 놈이
Sasa mtoto ananiboa huyu.
네가 무슨 죄가 있냐?
Sasa hii dhambi nitaipeleka wapi?
그렇다고 난 또 뭔 죄냐? 응?
Kwa nini mimi nimetenda dhambi gani unaning'ang'ania?
아저씨 간다.
Mimi nasepa. Leta na hii barua kama huwezi kupeleka leta.
들어가.
Ingia zako ndani bwana, mimi naenda. Amekaa ndani haingii. Jausu akamwangalia mtoto, mtoto yuko na barua tu anamwambia ingia hapo sehemu kulea watoto yatima. Akimgeukia. Sasa ni nafsi inamsuta, Mungu wangu. Mwana roho riziki. Lakini pote mbali wale, kwani nimemzaa mimi? Nasepa. Wai, sitaki mzigo mimi.
Lia analia. Lia ametelekezwa hapo. Na kalikuwa kaongeaji kweli, yani ile ajali ilimpa mshtuko mkubwa. Sasa kile kitendo kilichotokea kilimfanya mtoto alie mno. Yona alilia kwa nini Seo ametelekezwa kule. Akawa ameenda kwenye ile mnara ambao alisema mnara utakuwa ni mimi na mnara mwingine ni wewe. Akawa amelia kwenye mnara muda mrefu sana. Sasa dogo huko anawaza ingie ndani au arudi amfuate, akaona hapana. Aliondoka kwenye ile sehemu kwa watoto yatima, hata hajaingia kuonana na mtu wote. Akarudi kule kule kwa mzee Jeusu. Ilikuwa ni mbali kwa ili mgharimu mpaka usiku. Kamtafuta sasa rafiki yake ambaye ni Yona akumpata. Akaja kwenye ile minara, mara zote walikuwa wanakuja kucheza hapo. Mnara mwekundu alisemaga ni yeye. Mnara mweupe ni wa Seo. Kakakuta kamelala maskini, kamemmisi mwenzake. Amekataa kwenda kulala nyumbani. Kwa nini rafiki yake afukuzwe mtu ameshamzoea? Kumuona akaanza kulia. Yaani upenzi ni upendo automatically toka utotoni. Sasa kambeba mgongoni.
니들 어떻게 된 거야?
Ni shida gani hiyo watoto paka usiku?
얼마나 찾아다녔는지.
Hivi unajua kiasi gani kwanza ni wewe umefuata ni huyu kiasi gani nilikuwa nakutafuta wewe hapa? Wewe Yona. Alafu wewe silikuacha kule huko umefuata nini tena?
잘 먹고 거기 가면 병원도 보내주고.
Pale ndo hospitali utatibiwa, akasema siendi. Akasema kumbe naongeaga. Hajawahi kuongea, mara kwanza kuongea anasema siendi popote.
너
Kumbe unaongeaga, anasema ndio, nitabaki na Yona. Tabaki na Yona.
있을 거야.
Siendi popote, nitaishi na Yona.
은하랑 있을 거야. 은하랑 있을 거야.
Kaongea kama mara 5, 6, 7 hivyo. Basi mzee ilibidi iwe hivyo, maana mtoto wa kike anampenda, hataki boyfriend wake aende popote. Walizidi kupendana toka utoto huo. Kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo kwa wanazidi kupendana. Tena upendo wa dhati. Kitoka shuleni kama unavyoona. Jamaa anazidi kukumbuka tu mambo yao yalipoanzia, yalianzia mbali sana. Wakati mwingine vizawadi vidogo vidogo vya hapa na pale, na hisia zilishaanza kujijenga toka zamani kwamba sisi sio ndugu, yalitoka pa kwetu. Kwa hiyo inawezekana akawa mume wangu siku moja, mambo kama haya. Kwa akawa ameishi akijifunza hilo, wakijifunza hilo wote wawili. Sometimes anamletea vizawadi.
여기 오는 것 마지막이네.
Siku moja wakiwa kwenye ule mnara mwekundu sasa,
얘네들도 심심하겠다.
atasema najua tutakwenda Seoul. Inawezekana kule kupata mahali ukaenda kusoma na nini.
뭔데?
Nahisi kwamba nitakumishi sana, nitakuwa mbali. Ilifikia tu mahali kwamba sasa mzee Jeusu alitaka tu kwenda mjini Seoul kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri zaidi kule, kwa sababu Jeju inaonekana hali ilikuwa ni ngumu kidogo.
거야.
Sasa ni maongezo alikuwa akiongea kawaida, marafiki wawili hao.
근데 얘들 되게 안 됐어.
Naona huruma sana kwa hao.
아?
Kwa nini?
항상 저만큼 떨어져 있잖아.
Muda wote tulikuwa pamoja, nilikuwa karibu yao.
근데
Shangaa nimewaacha, nimekuwa karibu nao siku baada ya siku.
어, 괜찮을 거야.
Kama inaweza kuwa sawa tu, sijali.
항상 마주보고 있으니까 괜찮을 거야.
하나,
Kahesabu 1, 2, 3, 4, 5, jamaa anamfuata tu.
다섯.
Kageuka, he. Kamsogelea, he. Nataka kukimbia eti. Ukaribu tu ulikuwepo enzi hizo.
오빠한테는
Anasema una harufu fulani hivi ya bahari, ya chumvi ya bahari wewe. Kaongeza hatua nyingine, michezo kawaida. Na harufu ya chumvi ya bahari. Hiyo yote ni kumbukumbu kwa jamaa, anakumbuka kwa anakuja akajikuta mpaka amefika. Kumbukumbu zimeisha hapa. Akajua kwa vote vile nikimkosa popote binti kama amekuja huku Seoul, lazima amekuja huku Jeju Island. Lazima atakuwa amekuja kwenye mnara. Kweli akakata tamaa, mara kwa mbali akamuona yule. Akaona kumbe hisia zake zilikuwa bure. Zilikuwa kweli. Na hatimaye imekuwa hivyo. Alimuona binti. Binti amekuja kupumzisha nafsi baada ya kuona jamaa amemkataa, ngali yeye amevumilia muda wote na moyo wake hauwezi kwenda kwa mwingine. Ni huyu tu mzee.
지금까지 기다리고 있었구나.
Akaambia umenisubiri kwa muda mrefu? Si ndivyo alivyosema? Basi naye akamweleza moyoni mwake, naye amemsubiri sana tu. Kipindi chote anasubiriana, leo ameshakuwa watu wazima bwana, hamna sababu ya kwenda mbali.
미안하다.
Akaambia samahani sana
너무 오래 기다리게 해서.
kwa kufanya wewe unisubiri mimi kwa muda mrefu. Sasa tunakuja kwa mzee Kido. Baada ya yale mambo amerudi zake kituo cha polisi, alitoka kwa mmoja Mr. Taijung, yule mwanasiasa. Wakati sasa amepita sehemu fulani, akamwona mwanamke mmoja ambaye zamani alikuwa ni mke wa Afande Geuna, ambaye alikuwa ni rafiki yake na ni mkuu wake wa kazi. Yuko na tajiri mmoja Mr. Kang. Ha! Sikabidi amsimamishe, ni miaka mingi sana toka walivyoachana.
저 혹시
Akamwambia ni wewe
오랜만에
za muda mrefu.
아, 예.
Ha!
유선배 장례식
Anasema toka mume wako alipofariki sikupata muda wa kukuona tena. Leo tunaonana. Kumbe mama ameshaolewaga.
뵙겠습니다.
Samahani, naitwa Anchol, Mr. Kang Anchol.
안녕하세요.
Mimi naitwa Gido.
경기도라고.
Mr. naitwa Gido. Kampa kadi.
가뿐이세요.
Anasema ni mume wangu kwa sasa. Oh.
씨 후배.
Huyu ni alikuwa rafiki yake na Gihona marehemu.
저
Basi niwache ninyi muendelee kuongea, maki mnaonana mjaonana muda mrefu, inaonekana mjaonana muda mrefu. Niacha nitangulie nisiwakatize. Mzee ana wivu kabisa. Kasepa. Kawaga used no problem.
좋으신 분인 것 같네요.
네, 좋은 사람이에요.
Anasema ndio hivyo. Mzee ameingia kwenye gari. Alimwachia maagizo tu bodyguard endelee kumsubiri mkeo, kishamaliza mambo mlete nyumbani. Penda mke wake haswa, japo alikuwa ni mke wa mtu zamani.
예, 저야 뭐
Niko sawa.
한번 찾아뵀어야 되는 건데
Nilipoteza mawasiliano nayo, ndio maana sikukutafuta tena. Nilikuwa mbali kikazi.
잊지 않고 찾아주신 것만으로
Nashukuru mwisho leo tumeonana tena.
그런 인사 받을 자격 없습니다.
Haya.
아,
Alimuuliza swali lingine, vipi kijana wako anaendelea vizuri? Unamaanisha Shijioki? Anasema ndio.
벌써 어른이 다 됐겠
Toka ile ajali ilipotokea na nini nilimwacha mdogo, sijui kama nitakuwa namkumbuka tena. Kumbe huyu bwana namjua naye na Shijioki. Yeye anachojuaga Cheoni alikufaga na mtoto wake wa kiume. Kumbe mtoto wake kiume anafanya naye kazi kituo cha polisi ya juu hilo. Ila anakumbuka kwamba Shijioki alikuwepo. Kwa hiyo anataka kujua habari zake.
겁니다.
Kwa hiyo siku moja utanichukua nipeleke nyumbani nikamuone, sijui kama atanikumbuka. Anasema amekuwa mtu mzima.
었잖아.
Tamkumbusha tu atakukumbuka.
예, 언제
Okay, basi unipigie muda wote, namba zangu ndio hizo, shampatia mume kadi.
Kwa muda wote tu utanipigia.
뵐게요.
Basi hamna shida.
그때 뵐게요.
Nitakuona wakati mwingine. Haya, mama ana amani kwenye ndoa yake. Maisha mazuri. Bodyguard kamkazia sura, sijui bodyguard ana shida gani? Cheka sana huyu jamaa. Haya. Maongezi kule yanaendelea.
했었어.
Jamaa anamueleza binti yote.
네 목소리 닿을 곳에 내가 있고
Anasema nilikuwa napenda tu karibu na wewe wakati wote, kuisikia sauti yako, kuiona sura yako. Hakuna cha zaidi.
충분하다고.
Hiyo ilikuwa inatosha kwangu.
난 내가 누군지 어디서 왔는지
Ingawa sijui nilikotoka,
내 기억 속에 너가 있을
lakini wewe ni sehemu kubwa ya kumbukumbu katika maisha yangu, kitu ambacho siwezi kusahau. Kukaa karibu nawe, kuisikia sauti yako, kuona unaishi maisha mazuri, hii ilikuwa inatosha kwangu. Sikuwa nahitaji zaidi.
네 기억마저 하느님이 빼앗아 갈까봐.
Sitamani kumbukumbu zangu zipotee, wala nikupoteze katika kumbukumbu zangu hata mara moja. Huo ndio ukweli wa moyo, maanake anampenda sana. Sasa akiolewa na mwanaume mwingine itakuwaje? Hivyo alikuwa anavumilia kitu ambacho baadaye kilikuja kumletea madhara. Ni bora binti ameamua kuweka mambo wazi. Haya, ni kama vile amekubali, lakini je, lini haya mambo yatakuwa wazi? Na yakiwa wazi itakuwaje kwa jamii inayowazunguka? Nani atakayeamini kwamba huyu si mtoto wa Mr. Jeus na anamuoa dada yake? Nani atakayeamini hivyo? Wataamini tu hawa ni ndugu wameoana, basi ni kashfa. Unajua tena watu wanavyojua kuongezaga masifuri na ma AA mbele, mambo yanakuwaga sivyo ndivyo. Haya, hawa watu sio ndugu, kwa hakuna sababu ya kuonea wivu.
나만 슬퍼 눈물을 흘리면 될 줄 알았어. 혼자뿐인 사랑이 되어버린 상처가 사라지기 전에 눈물 속에 갇힌 거야. 운명처럼 시작된 사랑이라면 다시 보내야 할 것 같아. 후회해도 어쩔 수 없잖아. 나의 슬픔이 더해 너를 힘들게 할 거야. 그런 날 용서해. 널 위한 마지막 선택이 죽음이.
Haya, wanarejea sasa nyumbani. Binti amekubali kurudi nyumbani baada ya kupata alichokuwa anakitaka. Jamaa anaona aibu njia nzima, mara vae kofia, mara avute. Anaona aibu. Sasa huku sasa Bonju anapiga story na mzee Jausu.
그럼
Huko anakula chakula, anampigia story mzee, huko anatupia tu.
똥구멍 찢어지게 가르쳐놨더니만
Mtoto anaondoka bila kumwaga babake, hana heshima. Mtoto nimemlea kwa tabu na mnaye mpaka amekuwa mtu mzima.
꿈 됐잖아요.
Wewe fala unakula, unarudisha hawa ya mwisho mlaku wewe.
안정. 너무 그러지 마세요. 저도 하루 때문에
Lakini mimi naamini huyu lazima amrudishe tu. Sio lazima amlete.
이 아름다운 개.
Lazima amrudishe salama, mimi naamini hiyo, naamini kabisa hiyo.
아이고, 문학하고 자빠져.
Wewe fala unalialia nini hapa? Hamna silii.
여기 다크서클.
Hata machozi. Mtoka. Mbea.
왔어?
Halo? Wewe.
왜 혼자 와?
Yuko wapi? Mbona moja peke yako?
아, 우리 거라.
Yuko wapi Yuna? Yuna yuko wapi? Kama yuko huko anakuja.
쓰레기봉투 다.
Anapanga panga mambo na begi zake anapaki ndani amerudi nyumbani.
넌
Mpuzi, ngoja ngoja, usimpige na hiyo bana, usimpige na hiyo.
그냥
Hii ndio fresh kwa kutoboa toboa. Toka hapa na wewe.
너 임마 이 전화 한 통이라도 하면 이 손가락에 무좀 걸리냐?
Sio ungemleta kwanza hapa kama samani.
니들 걱정 무지장하고 계셨어. 내가 왜 이런 걱정을 하냐?
Nani kwa nini aondoke nyumbani?
그래서 은하
Sema kwa nini ameondoka nyumbani?
면접 때문에 그런 거네?
Kwa ajili alifeli kwenye interview akakosa kazi? Au kwa sababu ile mwanaume alimuuzi? Toka na uno utakupiga kodochi ya pua.
아니 갑자기 여행이니 뭐니 사람 간 떨어지게
Kwa nini mambo yanakuwa hivi kila siku?
아저씨.
Ambaye mzee Jeusi, nikwambie kitu, kuna kitu nataka nikwambie.
아저씨.
Jeusi. Nini unataka?
잘못됩니다.
Nipige tu. Jamaa nataka aseme ile kitu lakini inashindikana. Ni ngumu hiyo.
그러니까 그게
Nilikuwa nasema hivi nani nani hii?
말씀드리면
Sio hata nilikuwa nasemaje?
평생
Unajua nakupenda sana mzee wangu kama babangu na mama, yani kama babangu aliyenizaa kipindi chote.
자식.
Yesu ulishasemaga, leo unasema nini? Na maana gani?
그럼 아저씨도
Hebu usiniongelee mambo ya ajabu. Kwanza wewe miaka 20 yote nimekulea.
동안
Hakuna hata mtu amekuja akasema oh mtoto wangu la nini nini. Kuna haja wewe kusema hiyo au mimi ndio niseme wewe ni wangu? Hakuna mtu anaweza kunichukua kukuchukua. Maana hamna mtu alikuja kukudai. Kukuchukua wewe. Mara binti amerudi. Ha!
은하야.
Ayona. Ayona.
에이, 그까이 거 그거
Hey. Sasa kama ulifeli kwenye interview kwa kosa kazi, ndio ukate tamaa kiasi cha kutaka kuondoka nyumbani. Kampuni ziko nyingi za kupata kazi bana.
알 거 없어. 어?
Wewe usiogope, sawa? Kazi utapata tu.
안 끼쳐드려서.
Binti anasema hamna, kwa kuna kitu naogopa tu.
나한테 죄송할 건 없고
Siondoke siku nyingine hivi hivi.
저놈이 문제야, 저놈이.
Alafu ni kosa la huyu mpuzi huyu mwanaharamu mkubwa huyu. Mjinga.
놈이 오빠는 무슨
Mara mke dada yake na mwachacha dada yako paka anateseka teseka huko. Ya Mungu anasoma tu gap. Sasa kapombee mwandishi wa habari binti huyu Gaunju.
제가 암튼요, 오늘도 집에 못 들어가니까 내일 집 아빠.
Ambaye asubuhi leo nitakuja kukuona kwenye ofisi yako.
이강조.
Halo, hongera sana bibi, engagement yako ishakutwa. Hai, tapakaa kila mahali mara kwenye magazeti kila mahali. Ah, hapendi. Siku hiyo babako amejipumzisha mahali Shinjioki. Bado picha baba, mama na mdogo wake na pacha yake anaiangalia huko anapata pombe. Kumbukumbu zimekuwa nzito sana kwake. Chale yangu pamekucha, asemi naenda kazini na mwaga.
얼른.
Amebeba simu mkono akamfunga kitambaa fulani. Sasa hivi mambo ni super, ila mambo anafanya kwa siri. Ni wapenzi hao.
하루 늦었어. 내가 직접 만든 행운의 팔찌야.
Nataka niseme leo ni siku nzuri, ni siku ya bahati sana.
다
Hii ndio zawadi ya birthday nini? Rudisha.
물론이야.
Ndio birthday yangu eh. Okay, mimi naenda. Yaani birthday unaikumbuka siku ambayo yeye alikuja kwenye nyumba.
근데 이게 무슨 뜻이냐?
Ina maana gani hiyo?
는 공동 운명체.
Inamaanisha wewe ni malaika. Oh, wow. Safi safi. Poa basi. Huyu polisi muni muni.
그 문제는 원칙대로 한다고 말했을 텐데요.
Nimeshakwambia kila kitu siku zote ukifanya fanya kwa principle katika ofisi ya Shinjioki. Ni matatizo ya kikampuni baina ya kampuni ambaye anaisimamia ambaye inaitwa Muran Group na kampuni JC Group. Imekuwa mara zote inamuingilia kwenye mpango.
하지만
Na siku zote sekretari wake kumletea habari, alimletea habari za kumshtua.
노조 측 불만은 조직 개편 문제를 사전에 협의하지 않았다는.
Akamkatiza aliyosikiliza mitaani.
예, 부사장.
Ndio boss.
모든 사람이 만족할 수 있는 인사.
Kazi yako ni moja tu, kuweka mambo mabaya yakae vizuri. Kwa taarifa unataka kuniletea mimi ni taarifa nzuri, sio taarifa mbaya.
온다면
Kwa ujue jinsi ya kuniletea taarifa zinazoendana.
제2인시
Lakini ukule jinsi nini? Wamfanya wewe unatakiwa kuniletea taarifa ambazo ni nzuri. Leo wale wawekezaji ndio walikuwa wanafanya maongezi kidogo na kijana wanamuita Jinwoo. Jinwoo mtoto wa mheshimiwa Sanguk. Wakapewa vitabu fulani ndani kwa kuna message fulani za siku na bahasha, kila mtu kapewa bahasha. Kuna mambo anatakiwa aende hapo. Ukiona hivyo ujue kuna karushwa kanatembea cha kishikaji. Hizo ni cheki hizo. Haya. Baadaye kuna kitu kimoja niletewa. Kijana ujiuni.
산을 지키는 건 고든 소나무가 아니라
Tafuta mtu anajua kupika vizuri sana. Sawa. Andae kitu kinachofaa. Kuna kingine anasema hamna.
검토하고 1대1 작업 지시하세요. 알겠습니다.
Utendaji wa kazi uende safi sawa, nimeelewa boss.
Anataka kuishinda kampuni ya Moran Group kwa namna yote ile, kwa rushwa, kwa namna nyingi.
고?
이제 최동찬 사무실이요. 김 형사님이 같이 가긴 했지만 아무래도 좀.
Sasa mtaalamu huyu wanamuita Kido alipewa taarifa leo kuna mtu anamtafuta. Sikabidi aje ili kujua ni nani huyu. Alikuwa na mwanamke mmoja.
절 찾으셨다고요?
Nikusaidia nini? Akaambia hivi, ni kweli kwamba wewe ndio Chief Kido? Gido anambia ndio, mimi ni Gido.
저기
Ni kweli Denshiki amejiua peke yake?
했다는 게.
Ile kesi ya Denshiki sasa inaendelea, mama anauliza. Jamaa akashtuka. Kwani wewe ni nani? Sasa tukiacha hilo, alihusika na kifo cha Denshiki kwa siri ndo huyu hapa. Dong Changing. Yuko ofisini kwake, jamaa akamtokea kibabebabe uchali. So kuna kitu kingine kilibakia, tulishamalizana kile kituo cha polisi, anasema kifo cha Denshiki bado mambo yanaendelea.
조사할 게 남았으면 말씀드렸을 텐데요.
고성열
Ile siku ilidanganya kwamba ulisafiri kwenda Basa na kukuwa na treni ya saa 2 na dakika 15 kwenda Basa hiyo siku. Maana ulikosea.
선행 10시 6분 고성열차.
Basi ilikuwa na treni ilikuwa inaondoka saa 4 na dakika 6. Sasa muda mwingine ulikuwa wapi?
하는 겁니까?
최동찬 씨 알리바이가 조작.
Kuna kitu nimekigundua. Kama sio muhusika basi kuna siri unajua hutaki kusema. Jamaa akacheka sana.
사장님은
Kwa nataka kusema mimi nimemuoa Donshik.
그렇게 말은 안 했는데요.
대한민국
Anasema sijasema nimemuoa Donshik. Kwa hiyo kama sikiliza kijana, usije ukavuka mipaka yako ya uaskari. Itakuletea shida.
직선적이라.
증거 있습니까?
Anasema ushahidi ninao. Ngoja nikuonyeshe kwamba ushahidi ninao.
아, 했잖아요, 그 이유.
뭐요?
Sema kwa nini? Nini?
씨가 최근에도 좋은 일을 많이 했었다면서요. 신앙
Usifikiri kwamba ukinitishia sana ndo nitaogopa. Kwa hiyo
임대식이 갑자기 착해지는 바람에
wakati Denshiki amekufa,
을 느꼈던 사람이 있었나 보죠. 뭔가 신앙 고백 같은 걸 하려고 했다 보나요.
kuna jambo alitaka kuliconfess, kulisema kuhusu habari ya kesi ya miaka mingi iliyopita.
추린 수사를 할 건
Wewe jamaa, naona unataka kuvuka mipaka.
잠깐만요.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, sivuki mipaka, ngoja nikuonyeshe kitu.
아, 참.
Kama unaona hii kadi hii ya mwaliko. Kadi kama hii ilichanwa chanwa katika chumba tena upande wa bafuni alipofia bwana Denshiki. Na hii kadi inatoka kwa mtu mmoja anamuita Taijung, na Taijung ni bosi wako.
여러 가지 하는구만.
Unaongea upumbavu wewe, sikuelewi.
요.
Akamba angalia.
배가 고파서 어쩔 수 없이
Siku zote siwezi kumsamehe mhalifu hata siku moja.
그냥 풀어주고 싶은 착한 범인도 있어요, 가끔은.
Sitakaa nimsamehe mhalifu hata siku moja. Tamdhibiti tu. Iko sehemu mhalifu anastahili kwenda.
잘 먹고 잘 살면서.
Na sitakata tamaa katika hili hata iweje, mpaka mwisho wa siku nikisha kwamba ninyi mliohusika na ubaya mnaadhibiwa. Maana ndo kazi yangu.
나하고 뭐 하자는 거야 지금?
Naona kuna kitu kipya unataka kukianzisha.
니네,
Anaambia unanitishia eh?
형사면 형사.
Akamwambia sikiliza, ukivuka mipaka yako ya kiaskari utaumia kijana.
난 넘어져도 빈손
Anambia sikiliza, sitakata tamaa kwa lolote, nitapambana nao mpaka mwisho. Tena kwa makini.
또 올 거니.
Ushahidi nikiukamilisha nitakuja kukukamata mimi na mikono yangu mwenyewe.
보세요.
Baadaye ushahidi utakamilika tu. Tutaenda ndani. Habari zikafika kwa mkuu msimamizi wa hichi kituo. Ibo amekuja na hasira, jamaa yuko huku.
최동찬이
Unaongea kwa ujasiri asi jamaa wangu, utafikiri unao ushahidi wa kutosha kwamba Dongchang amehusika. Dongchang mara mkuu. Bosi ameingia.
자네 뭐야? 형사.
Nini unachokifanya? Wewe ni askari au ni muuni? Kukupa nafasi ya kupambana na muuni ndio umeamua kujifanya na wewe ni muuni moja kwa moja.
왜 무관심이야?
Sababu ipi imekutuma kwenda kuwafuata raia wasiokuwa na tena kuwasumbua katika ofisi zao?
너 같은
Je, waandishi wa habari wangezipata hizi habari leo usingelichafua jina la polisi wewe mpuzi? Unataka polisi wengine wote waadhibiwe, wachafuliwe majina kupitia wewe? Akasema hapana mkuu. Bosi wake anabaki kimya.
자네
Huyu mdogo wako wa kazi yukoje? Mbona anafanya mambo kipuzi kipuzi namna hii?
동안 팀장은 뭐하고 있었던 거야?
Sisha kesi ifungwe muda mrefu. Anambia samahani mzee.
경찰 개개
Na nyie wote fungeni kesi, tafuteni kazi nyingine, kesi nyingine za kufanya.
한 번만 더 이런 불미스러운 일.
Hili jambo lingine likitokea nitakuhamisha hichi kitengo na kupeleka sehemu nyingine. Naonekana nimekupendelea sana.
Bosi amesepa.
따라 나와.
Ah, nifuate.
내 말.
Sasa Kido akaambia nifuate. Maana huyu ndo mko wake na Kido. Kido amelalamikia naye akaja kufukia. Nifuate. Amfuata.
아니, 어디 가시?
Sasa unanipeleka wapi bosi?
여기서 그냥 얘기.
Si uongea hapa ishe. Huko wapi tunaenda? Kama njoo. Mzee wanatanianaga sana. Kampeleka ba. Piga soju balaa.
자,
Kunywa kunywa.
양만철을 찾았어.
Nimefanikiwa kujua mahali ya Mancholo anapatikana.
강릉교도소에 복역 중인 무기징역.
Ya Mancholo ndo ule ambaye jina lake liliandikwa kutana marehemu Danshiki. Nimeshajua mahali aliko.
그걸 어떻게 하셨어요?
Umejuaje?
양만철 부인이 날
Mancholo alikuwa na mke,
그동안 임대식이
na mke wake alikuja kuniuliza kama ni kweli Danshiki amekufa kwa kujiua.
용건.
Nilipomdadisi kwa kina ndipo nikagundua mambo mengi sana.
자살한 건지를 묻더구만.
Sio rahisi Danshiki kujiua binafsi. Yeye anaamini kabisa hivyo. Alichosema ni kwamba
뭐 자세한 내막은 모르는 것 같아.
inaonekana kwanza mwanamke ana mambo mengi anayafahamu kuhusiana na kesi ya miaka 20. Kwa hiyo Danshiki alikufa kwa ajili ya kesi ya miaka 20. Alikuwa shahidi.
젠 양만철이란 이름은 빠져있지만.
Kesi ya miaka 20 kama nilivyokuambia ilifeli kwa sababu kuna baadhi ya ushahidi ulikosekana.
건설부 과장 자살.
Kifo cha askari alikuwa anaitwa Gunha.
이섬
Geona.
수사일지를 아주 꼭.
Sasa naona mambo yameanza kufuka tena, mwenyewe ni kazi yangu hiyo kutaka kujua ukweli wa Geona.
이태준, 정상국, 임대식이.
Hii kesi ilikuwa kimuhusu Tyson Gung na kampani yake yote kwa ujumla,
정상국이 임대식의
ambaye kifo cha askari Gauna kilipelekewa na sababu ya mtu mwingine ambaye alikuwa ni waziri wa masuala ya ujenzi aliuawa, alikufa, lakini nahisi kwamba aliuawa.
최동찬은 하수인에 불과하고 우리한테 필요한 건
Sasa nachotaka ni kwamba ukitaka kuwadhibiti hao watu lazima upate ushahidi wa kutosha, la sivyo utapoteza maisha kama Gauna. Ndio maana nakwambia pale nikakwambia tutoke. Maana kama una ushahidi wa kutosha huna sababu kwenda kwa Donchang na kumletea shida hata kama wasio wako wafatafata kichwa kichwa, lazima ukamilishe ushahidi ndipo wabani.
죽었어.
Huyu mtu anamuita Gauna alishakufa zamani.
그걸 갖고 있다는 증인을 만나기 위해서 강릉으로
Sasa kitu nilichokipata leo kwa mke wa
불당했어.
Yang Manchol
그 같이.
아들까지요?
ni kikubwa sana.
다음
Huyo mtu alipokufa, Gauna alikufa na mtoto wake wa kiume.
그럼 그 사건
Alikufa kwa ajali, anasema ndio.
반장님,
Mimi nataka tukaone Manchol. Huenda kuna kitu anakijua. Manchol kwa sasa yuko jela.
20년 전에 위선배.
Na Manchol ndo alikuwa shahidi wa pekee ambaye angetueleza ukweli kuhusiana na kifo cha Gauna. Lakini sasa nilikuwa sijuagi aliko. Kumbe yuko jela na mke wake ndio ameniambia leo.
반장님 혼자는 힘.
Sasa usifanye kazi ngumu namna hii, mnaomba twende pamoja. Mimi nataka nimjue Manchol. Unajua kwa ndogo ametaka hivyo? Anakumbukaga ajali ile ilitokeaga, kuna kumbukumbu zilipoteaga hapo, akumbuki vizuri. Kwa akaona hapa anaweza kapata undani wa mambo. Basi mwana kama mna shida tutasaidiana kupeleleza kesi ya zamani kwa siri pasipo kumshirikisha mtu, maana ile kesi ya zamani ndio imebeba kesi ya sasa. Waliama pale wakaenda mahali pengine wakapiga pombe mno, mzee amekunywa pombe amelewa, atatapika njia nzima. Na Chalina yuko tunga, anambia dingie. Dingila hem niambie.
왜?
Mzee ananiambia kwa nini umeamua kuwa polisi wewe? Anasema mimi ni kwa sababu ya begi. Begi? Begi gani? Akaambia ni mzigo.
아, 진짜.
Mimi nataka kuwa askari mzuri kama Gauna.
처리 되고.
Marehemu best yangu, afande mkuu wangu Gauna. Nataka kuwa kama Gauna. Kama ina maana kumbe bado sio askari mzuri eh? Anasema bado mimi sio askari mzuri.
이제부터가 중요한 거니까.
Lakini pamoja na yote sijachelewa sana kuwa askari mzuri.
야,
Naweza kuanza sasa kuwa askari mzuri. Ndio afande.
아, 어디 가세요?
Sasa unaenda wapi? Oya. Mimi nitauawa leo akiamua.
반장님!
Ose. Basi subiri basi.
4차 가자, 4차.
Tukaendelee kwenye basi. Ai, kipenzi changu Yuna ataniua. Nani? Girlfriend wako anasema si ataniua. Yona ataniua. Siwezi kulewa zaidi hapa. Unajua sitaki ulewe na wewe sana maana nakupenda eh. Nataka kupeleka kwanza kwako kalale alafu ndo mimi niende nyumbani. Kamkokota mzee kibabe babe hivyo. Peleka kalale.
Jamaa siku hiyo amelewa, binti anasubiri tu msela amekuja.
오빠,
Hey, upa.
술 많이 마셨네.
Umekunywa sana leo eh?
들어가자.
Twende basi ndani. Kamkumbatia.
서은아,
Yona.
은하야,
Yona ya.
들어가, 오빠.
Twende bana ndani.
서은아! 지금 죽어도 좋다!
Anasema leo naye furaha mpaka nataka kufa.
네 사람들 다 깨겠다.
Nini kimetokea?
고맙습니다.
Asante, asante.
껍데기
Asante kwa kununulia pombe Mungu eh.
고맙습니다.
Asante sana.
고맙습니다.
Asante. Ala. Pombe sasa imekuwa shida hii. Basi leo mheshimiwa anamuita Gido aliamua kusafiri kwa siri bila kumwambia mtu yote na kwenda kule gerezani. Anamfuata huyu mtu ambaye anaitwa Mayonchol ambaye anajua undani wa kifo cha Gouna. Gouna tunajua ndo babao na wale mapacha. Jamaa yuko kituoni anauliza bosi ameenda, bosi amesafiri. Hajatoa taarifa, naambia ameondoka tu bila kusema. Ase. Haya.
어딜?
Twende wapi?
근무.
Kazini. Ndani ya gereza zito ile hapa. Aliomba appointment akiwa kama askari ya kunyimwa ya kuonana na huyu mtu ambaye wanamuita Yo Manchol. Yo Mancholi ndo shahidi wa pekee pamoja na Denshiki marehemu walikuwa wanajua kifo cha Gauna kilikuwaje. Wewe subiri, kuna kesi mpya mpewa nini? Sinaenda kuojoa. Wako kazini hapo. Huko sasa.
아무것도 모릅니다.
Jamani sasa sijui chochote.
당신이 교도 동안 남몰
Donshiki pamoja na Donshiki amenieleza ukweli kuhusu habari ya familia yako. Nimepata taarifa kutoka kwa mke wako kuhusu habari yako na Donshiki. Niambie kitu gani unakijua kuhusu habari ya Gauna?
난 임대식과 당신
Najua wewe na Denshiki ni watu pekee ambaye mlitumwa na Tojung kufanya kitu fulani na ndo mtadhibitisha ukweli kuhusu kifo cha Gauna. Sasa nieleze ukweli niweze kujua jinsi ya kufanya. Anasema sikiliza.
임대식 과거의 그
Mlibadilisha kesi zamani lakini ukweli angalia. Leo unateseka peke yako huko.
나한테
Kama sasa unataka nikusaidie nini mimi sasa?
진실
Anasema anachotaka ni ukweli kuhusu kifo cha Gauna.
사가 밝히려고 했던 진실이
Nieleze Gauna ilikuwaje akafa. Sema. Alimweleza ukweli.
비리가 드러날까봐
Kulingana na kesi
그래서
ya rushwa ilikuwa imetokea kipindi kile, ilikuwa kimuhusu waziri wa ujenzi.
제가 죽이지 않았습니다.
Waziri wa ujenzi aliuawa na polisi Gauna aliamua kuchimba hii kesi kwa kina, kama mpata ushahidi wa kutosha.
거나 형
Watu watatu, wawili hasa wakubwa, ambaye ni Sanguk pamoja na Taujung, walipanga njama huyo askari auawe kwa sababu ana ushahidi. Triki kachezwa. Dainshiki pamoja na Yang Manchul wakawa wameandaa malori mawili ili kumsababishia jamaa ajali ionekane ajali. Kwa sababu alikuwa ni detective, walijua itapelelezwa kwa kina kesi, ikabidi watengeneze kitu kama ajali. Sasa siku hiyo jamaa akiwa na mtoto wake kwenye gari, sasa nakumbuka tukio mtoto aliingia kwa kujificha. Hii ilikuwa nataka usafiri na baba, akamdanganya mzee akaingia kwenye gari. Kwa mzee anakuja kugundua mtoto yuko kwenye gari yake. Sasa akiwa njiani, Denshiki ndio akawa anayumbisha lori, anayumbisha lori. Wanaelekea kwenye kona fulani huko na mawasiliano. Umeona eh? Walipofika sasa kwenye kona, mzee anataka kwenda, akamruhusu akiwa anajua kabisa kuna lori linakuja ambalo linakuwa linaendeshwa na Yomanchol. Kwa anamruhusu pita pita pita. Si mzee akapita, ile anapita tu. Lori hili hapa. Hamadi analikataa, kuna bonde mbele. Kwa ajali ikawa imesababishwa kwa namna hiyo. Ilisababishwa kwa ilitengenezwa, walikuwa na mawasiliano. Lakini kipelelezi yani ilitengeneza hivi ili kupoteza ushahidi kabisa, julikani ni ajali, itakuwa ni ngumu kuelewa. Ndio ikatokea ajali, alikuwa yuko na mtoto wake ambaye ni pacha mmoja. Anasema walionipa kazi waliotoa kazi siwakumbuki, hata sura zao sijawahi kuona, ila mimi nilipewa kazi na Daishiki marehemu.
있었어.
Kwa Daishiki alipewa kazi na Taejung pamoja na Sanguk, naye akatafuta mwenzake aliyofanya kazi kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo mwenzake akawa ni tajiri. Kwa hiyo anasema aliyekufa Daishiki ni tajiri yangu, hao wengine mimi siwajui. Hicho ndicho anachokifahamu. Anasema lakini kitu nilichokifanya, yule bwana alikufa kweli, lakini mtoto wake mmoja, ule mtoto alisalimika na mimi ndo nilimsaidia. Mtoto alikuwa hai.
Anashangaa habari zingine hizi. Alikuwa anajua yule mtoto amekufa, anasema hapana, alikuwa hai. Ndio mwanzo wa picha ilikuwa inaonekana mtoto amebebwa, kumbe huyu mtu ndo alimbeba yule mtoto. Anasema alimkabidhi kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anamdai pesa kamari. Sasa kamwelekeza ni mji gani?
그리고 그 후로는 본 적이 없고요.
Yeye hajui chochote, hajui sura za hao watu wala nini. Anachojua tajiri yake alikuwa ni Daishiki. Basi Daishiki naye aliagizwa kazi.
아무한테도 이야기하지 않았어요.
Na huyo mtoto nilipomkabidhi pale sikumwambia mtu yoyote. Kwa ndio sasa bwana mkubwa wa Geodong akijua yule mtoto yuko hai akaanza kumtafuta katika mji alioelekezwa na nani? Na Young Manchol. Unaona? Pita katika mji wote kumtafuta kila mahali. Kwa bahati sasa akafika kwenye duka moja. Mara akamwambia njoo, akamuita mtoto wake mmoja wa kike. Juu walikuwa kilelewa. Ambia huyu kipindi hicho ndio rika lao, wenda namjua huyu mtoto.
네.
Ana miaka mingi sana. Hii sura huyu mtoto unamkumbuka huyu?
네?
Alikuwa jirani yetu huyu zamani.
어머.
Anasema huyu unamjua?
왜?
Anasema kama vile namjua, ni kaka yake na Yona.
은하 오빠.
Kaka yake na Yona. Kaka yake na Yona.
봐요?
예.
Anasema ndio kaka yake na Yona, alikuwa Yona.
아니, 그럼 혹시 지금 어디 사는지.
Sasa hivi watakuwa wanaishi hapa. Anasema walishahamaga kwenda Seoul miaka muda mrefu sana.
그라.
Yule kijana alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Soyuni. He, Soyuni. Alidondosha kinywaji mzee. Sio Hayuni. Umesema alikuwa anaitwa nani?
하은이요.
Hayuni. Si Hayuni.
하은.
맞아요.
Ndio, hivyo Sayuni.
하은.
Ndo akashtuka, kumbe mtoto ambaye ni polisi niko naye ni mtoto marehemu rafiki yangu Bwana Geuna. Kimbembe kinaanza. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne hii hapa. Twende sambamba. DJ Mafia Full Respect Family kama kawaida, bila kusahau watu wengi ambao wanasababisha picha kupatikana kila mahali.